Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Ni kutoka hapa maeneo ya Ngaramtoni wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Tumekuja kwa ajili ya kukuripotia taarifa za safari ya mwisho za Issa Dinai ambaye aliuawa kwa kukatwa shingo na mlinzi mwenzake ambaye mpaka sasa anashikiliwa na jeshi la polisi. Na hapa ni katika makaburi ya Ngaramtoni, ni nje kidogo na jiji la Arusha, ambapo watu mbalimbali wamezungumzia kuhusiana na tukio hili ambalo limejitokeza, huku wakilaani vikali wakiwemo viongozi wa dini kwamba kuna haja ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, kumwomba zaidi ili atuepushie na majanga haya.
Leo hii unalala mwenyewe, kumbuka siku utalazwa. Leo hii unajifunika mwenyewe, kumbuka siku utafunikwa. Sasa ndugu yetu amelazwa katika ardhi hii, na Mwenyezi Mungu anasema wa minha khalaqnakum, kutokana huo udongo ndio mimi Mungu nimekuumbeni ninyi wanadamu. Wa fiha nuidukum, na katika huo udongo mtarejeshwa. Unajua kuna kurejea na kurejeshwa. Kurejea una hiari kupiga kona, kurejeshwa huna nafasi ya kupiga kona. Lakini almuhimu wafiwa wawe na moyo wa subira, kwa sababu tukio alifanyiwa ndugu yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qatala nafsan mutaammidan falyatabawa maqadahu minan nar, ambaye ataiua nafsi kwa makusudi basi mafikio yake ni motoni. Kila ambaye alioshiriki katika tukio hili ajijue ni jikoni moja kwa moja, ajijue ni jikoni moja kwa moja. Na dhambi zote alizokuwa akifanya huyu ndugu yetu zimewaendea hao, aliochonga ramani, aliodiriki, aliotoa channel, nawe una fungu la dhambi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibn adama inqata amaluhu illa min thalath, mtu yoyote anapokufa mambo yake yote husimama. Kama ni ustazi kama mimi nikifa siwezi kutoa tena wadhi, hakuna. Shekhe wangu aliyosoma talqini pale akishakufa hawezi tena muda wa kusoma tena talqini. Hawa jamaa wananirekodi hapa, wakifa huo muda wa kushika kamera hakuna.
Mimi naitwa Sheikh Idi Saidi, Sheikh wa kata Kaloleni. Nchi yetu ni ya amani. Sasa haya yaliyotokea ni mambo ya ajabu sana haya. Kwa hiyo tumeshtuka sana, tukaona kuwa kitendo kilichofanywa ni kitendo cha unyama kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nauhusieni na vile vile kuhusia nafsi yangu, tuwe katika amani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutafuzu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatupenda, na Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, anasema inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mzuri na anapenda wale wenye kufanya mazuri. Kwa hiyo tutakapofanya mazuri yale, basi Mungu anapenda wale wenye kufanya mazuri. Tunaomba serikali iwe macho kabisa moja kwa moja kwa kitendo hiki kilichofanywa. Sasa hivi kitendo hiki kimesikika dunia nzima. Kwa hiyo tunaomba kitendo hiki kikomeshe haraka sana, kikomeshe na ifuatiliwe wako wenye kufanya hivyo, kwa sababu ukiona mtu mmoja amefanya hivyo, mbele yake wako 100, mbele yake wako 100. Ndio kwa vile kuwa mwenye imani usema na imani, ukiona mtu ana imani lakini mbele yake kuna 100. Kwa hiyo hili kitendo ni kibaya kabisa moja kwa moja. Tunaomba serikali hili likomeshe haraka sana.
Kwa jina naitwa Ali Sadina, ni mtoto wa marehemu ambaye na yeye jina lake ni Isa Dina Isa. Katika maisha yake ya kawaida, mzee alikuwa ni mtu mcheshi, mwenye kupendana na kila mtu,
Zangu wote mliokuwa huko sasa ni jua joni huku wote mliokuwa huko
na pia naweza nikasema alikuwepo hana tatizo na mtu yoyote, wala alikuwepo hana ugomvi na mtu yoyote, yaani alikuwa ni mtu wa watu kiujumla. Taarifa za kifo chake tuliletewa nyumbani, na baada ya kuletewa hizo taarifa, sisi hatukuchukulia ni jambo tu labda limetokea, tukaamua kuchukulia labda sisi tuliona ni kitu cha utani, kwa sababu hatujategemea, kwa sababu ni mtu ambaye asubuhi nimekaa naye, nimekunywa naye chai, nimeongea naye maneno mawili matatu, Baada ya hapo mimi nikaenda kwenye shughuli zangu za kazi, lakini ilipofika muda wa saa 7 tukaletewa taarifa kwamba mzee amefariki. Tulishtuka kwa sababu hatukutegemea kama ingeweza kutokea kitu kama hicho. Nakumbuka neno la mwisho mzee nililozungumza naye hapa katikati hapa kulikuwa kuna shughuli ya ndugu yangu ambaye alikuwa anafunga ndoa. Kwa hiyo neno la mwisho nalikumbuka mzee aliloniambia mimi kwamba baada ya kupokea mshahara wake kazini ataenda kulipa kwenye hiyo shughuli ambayo alikuwa ameenda kuiahidi hapo. Na baada ya hapo alipomaliza kuzungumza hilo, aliniambia atakapofika kazini, atakapoingia kazini akitoka, kuna mazungumzo ambayo atakuja kuzungumza na mimi. Basi hicho tu. Wito wangu kwa serikali ni kwamba kiukweli hichi kifo cha mzee kinaumiza na kiko, yani sijafiki kwamba hichi kitendo kilivyotokea sawa, naweza nikasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa upande mwingine naweza nikasema sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa zaidi mimi nilichokuwa ukiomba serikali ichukue tu mkondo wake na alofanya hiyo kitendo aweze tu kupata adhabu yake kama jinsi inavyostahili. Basi sina kikubwa zaidi ya hicho.
Ukija kwenye swala la vijana, hapo kuna mambo mengi. Vijana wengi sasa hivi hawana ajira. Vijana wengi sasa hivi wamedumbukia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo yani matukio kama yanavyotokea, aidha unaweza kusema ni tamaa za mali, kwa sababu kama kuna matukio yametokea tukaona kwamba wanahusishwa zaidi na tamaa za kutaka kurithi mali. Vingine unakuta ni madawa ya kulevya. Vijana wameshakula madawa ya kulevya, wanakuwa kama sio akili zao. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya jambo la kinyama akaona kama la kawaida tu, lakini kwa sababu sio akili yake. Yaani kikubwa ni kwamba madawa ya kulevya, vyombo vya usalama viwe makini sana na hivi vitu.
Serikali yetu naiomba kabisa isimame kidete kwa kweli kusimamia haya masuala ili yasizidi kuongezeka kwa kweli. Maana kila uchao unasikia ili unalisikia mkoa huu, mara unasikia mkoa huu. Sasa kwa kweli hapo tunaendea mahala pabaya kwa kweli ndugu zangu. Tunaomba serikali yani isimame imara kabisa pale kwenye vitendo vya uhalifu kwa ujumla. Dini pamoja misikiti pamoja na makanisani, na wazidi kukemea hivi vitendo hivi, kuwashauri watu labda waingie misikitini, waingie makanisani, ili wakisikia maneno ya waumini wa dini, kwa mfano mashehe wetu, wachungaji, huenda haya mambo yataweza kupungua.